Ni mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Diva the Boss, naona uvumilivu umemshinda, so ameamua tu afunguke mwenyewe rasmi jinsi gani ambavyo anamkubali Diamond Platnumz.
Anamuelewa kutoka moyoni.
Namuelewa Unajua toka zamani Diva baada tu ya kutoka pale Clouds alionekana tayari, yani yeye na Mondi si hivyo.
Yani kile kinyongo kilianza kupungua. Japokuwa mwanzoni
Inaonekana pale Clouds kuna msimamo fulani hivi wa pekee
ambao wafanyakazi wamepewa, kila mtu itabidi aishi nao. Lakini kipindi kile, nakumbuka mimi kipindi kile wamekosana na imetokea ugomvi gomvi na Mondi kapita hivi. Alikuwa anamsifia sana King Kiba, lakini bado na mahusiano. Kwenye show yake ile ya Diva the Boss ile usiku ile Ala Zalo, alikuwa anamsifia sana Alikiba, wewe ndo msanii namba 1 Tanzania, unawakilisha vizuri taifa letu, zile nini, si unajua zile, anamsifia sana sana sana. Lakini mambo nayo yanabadilika, wamekofiana Alikiba akapiga chini, tukamwona yupo kwa Konde Gang, yupo kwa Harmonize, mara tukasikia mara na wasanii wake kina China Kili, si imekwaje tena, si imefikia wapi, hatuoni maendeleo tena hata Sema Harmonize kashapigwa chini sasa hivi, inabidi tena arudi kule alipokuwa.
Kaleta Chidi na Kili amempiga chini Harmonize.
Yani ile sasa manake sasa anaanza kwenda, mimi bana nilikuwaga wa huku, mimi nilikuwa kwa Mondi, nilikuwa namuelewa sana mwamba, inabidi nirudi kule nikotoka, liwalo na liwe.
Du. Watu wanasema kwamba Diva aende tu Wasafi pale, lakini anakataa, anasema mimi na ofisi yangu bwana.
Kwamba si asivi anakuambia na ofisi yake na anataka brand yake ikue zaidi. Kwamba asivi nataka ninunue vifaa. Kwa jana alikuwa anasema nataka nihuzuria press conference tofauti tofauti, ninunue vifaa, nitakuwa nafanya interview, niwe na studio yangu. Yani maana yake nataka na yeye awe na kituo chake yani.
Okay.
Yani cha Sivi anahoja, anafanyeje, anafanya interview, wanaita wasanii, anafanya interview na ya kama ilivyo Zamaradi, kama ilivyo kina ndio Salama, hivyo yani nataka kufanya vitu kama hivyo na yeye.
Okay. Kama ambavyo alivyo Zamaradi.
Kwa hiyo kikubwa tu ni kumwombea tu afanikishe, maana kupambana wanawake siku hizi wameshaamua kufanya kazi.
Kupambana, au sio? Okay. Sasa hapa naona Diva the Boss bwana ameposti picha ya kitambo sana akiwa yeye pamoja na Diamond Platnumz.
Okay. Si ni video hiyo, si ni kama video eti?
Hii kama video, lakini sasa amesema ni picha.
Okay. Au, okay.
Amekuja na kuandika kwamba mtangazaji namba 1 wa kike Tanzania, niliwahi kupiga picha na msanii namba 1 wa kiume Tanzania.
Msanii namba 1. Kwa maana yake yeye anajikubali ndo mtangazaji namba 1 wa kike Tanzania.
Namba 1 wa kike
Aliwahi kupiga picha na msanii namba 1 Tanzania.
na msanii namba 1 wa kiume Tanzania.
Okay.
Anasema sahihi kwamba na tuna wimbo wetu ambao unaitwa Piga Simu.
Kipindi hicho nakumbuka sana kwa na promote kipindi kile bado ya naupata.
Wewe wimbo unajua?
Diva naimba mle, kuna Diva huo, kuna Diva na Mondi, kuna Diva tena na ngoma na nani, si Dully Sykes. Ana nyimbo kabisa mdada huyo. Kwa naimba. Hiyo ngoma ilikuwa anaipiga piga sana kipindi chake, ni kipindi bado hajakosana na Mondi, anaipiga sana. Bonge la ngoma.
Anasema kwamba na tuna wimbo wetu ambao unaitwa Piga Simu. So acha ni posti. Acha ni posti.
Ni posti.
Hapa tulikuwa ni marafiki sana, yani hapa tulikuwa marafiki sana. Sema ni ukweli. Sasa hivi ni msanii gani anamshinda huyu mtu? Hakuna.
Lazima kwamba hapo ulikuwa unapendana sana.
Diva huyo. Hapa tulikuwa marafiki kweli kweli.
Kwa tunapendana mno.
Anasema sasa hivi semeni ukweli, kuna msanii gani anamshinda huyu mtu? Hakuna. Kila nikiangalia naona kawacha mbali sana sahihi. Anapiga kazi sana huyu. Yaani kawa mkaka, growth kakua.
Okay.
Anasema kwamba hizi personality and work ethics zote amekuwa sana. So kama anasema kwamba so wengine mkajitahidi pia mkijitahidi pia tutawasifu. Anasema msinune, lakini nimesema tu ukweli. Kwamba I say things in seasonal. For now Dude is number 1. Case closed. Diamond Platnumz is number 1. I said it.
Amemaliza kazi. Kwamba jamaa ndio namba 1 kwa sasa Tanganyika, Tanzania, Zanzibar.
So anasema kwamba wengine mkijitahidi tutawasifu, lakini nimeamua kusema ukweli.
Mtoto asifia, lakini bado kwamba Mondi ndio namba 1. Haya bana, sisi tunabaki tu kutazama yetu macho na kuleta taarifa. Hatari sana.
Hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Juma Lokola hapa ndo mtu wa kwanza akasema ngoja leo ni comment. Ni fire.
Kwa maana yake amekubali.
Yaani Juma Lokole anapita
Safi sana. Kwamba leo umemsifia Diamond, acha leo ni comment.
Acha leo ni comment.
Ni moto.
Wewe Ni fire.
Ni fire. Sure.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema mtaani pagumu nyie. Yes, simu ulimtukanaga Diamond. Sasa kwamba sasa alimtukanaga Diamond huyo pimbi. Leo imekuwaje tena?
Leo amekubali.
Ugomvi uisha bwana.
Waga yanaisha mambo. Sometimes waga tu ni chuki zile za kinafiki. Unajua zile kuna chuki mtu unamchukia kinafiki kwamba jamaa hajui kitu chochote, lakini unambeza, lakini unajua sio jamaa huyu ni mwambo, mshikaji anajua. Kwa hiyo enda kumbe siku zote wale ambao walikuwa wanasifia si wakina King Kiba, kumbe kweli kama yeye ukweli wake alikuwa anajua moyoni kwamba lakini nawasifia, lakini jamaa yule kawapiga gap kubwa sana. Wakina Harmonize akisema Harmonize ni namba 1, lakini anajua kwamba ukweli ni kwamba Harmonize huwezi kumfikia mwamba. Kwa hiyo ilikuwa ni siri yake. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi ameamua kufunguka ukweli kwamba yule mwamba ni hatari.
Huyu mwingine anasema kwamba njaa mbaya sana, unahangaika, ngoja ni kwa ni follow.
Hata mambo kakosea nini jamani?
Sasa kwamba baada ya Kiba kukukana umeona bora uende ulikokuwa. Anasema unaona maisha haya bwana do.
Yanabadilika.
Kwa kumbe watu wanaamini kwamba kwa Diamond ndiko alikokuwa Diva.
Alipokuwa Diva ya toka zamani. Na alikuwa anamsifia yeye, yani Diva ndio maana kama kwa sababu mimi sifanyagi na hiki ndio alikuwa wana kabisa. Kila kipindi lazima kwenye mimi ni mpenzi sana kusikiza radio mimi kwenye R za Leo nilikuwa nakifuatilia kwa sababu naweza kutajia vipindi vya Clouds vyote, nikakutajia vipindi vya EFM vyote, nikakutajia vipindi vya C vyote. Nafuatilia sana. Kama si vya hapa hivi tunaamka leo, tunaamka asubuhi na Clouds, tunakutana na leo tena. Tukifika saa ngapi tena utakutana Jahazi, utakutana si ngapi utakutana na XScale, hivyo mpaka usiku Amplifier, utakutana na Azalo, utakutana na mara mchezo.
Kwa hiyo unaonekana ni mtaalamu sana.
Nilikuwa nafuatilia sana sana. Kwa Diva alikuwa anamsifia sana Mwamba, anamsifia sana Mondi, anamsifia huku na huku, si imeenda ikarudi. Mwisho wa siku ndo ilipokuja kukosana, mambo yakawa yamejichenga.
Huyu mwingine anasema kwamba Kigagula kwenye ubora wake bwana, huyu jamaa atakuwa alikuwa anakunyandua kipindi hicho, lakini alishakataa bwana.
Alishakataa.
Walikuwa hawanyanduani.
Ya kweli, hakuwahi.
Hakuwahi kabisa.
Kweli, sure.
Na Diamond ndio maana anasema kwamba huenda ndo kosa ndio alifanya.
Kwa maana anasema wewe ungekuwa umeshamkaza huyo asingekuwa anafanya mambo zao kama hizi. Kwa maana yake hawajawahi kufanya mambo kama yale.
Do. Bwana, si tusiongeaje sana. Huyu mwingine sasa kwamba ni kwa mujibu wa wewe ila sio kwa mujibu wa wote. Mi kwangu msanii namba 1 ni Damian Soul.
Damian Soul nani?
Msanii namba 1 wake. Kwa sasa kwamba haikuwahi kutokea siku mkifanya vile vitu upendavyo DJ Choka. Kwamba haikuwahi kutokea siku mkafanya vile vitu apendavyo DJ Choka.
Na anauliza hakuwahi. Sisi vitu vipendavyo DJ Choka ndo Mondi, DJ Choka ndo Mondi au nani? Sielewi jamani.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.